Unakumbuka kuna tiketi ambazo zilikuwa zimeanza kuuzwa kuelekea kwenye mechi ya fainali dhidi ya RS Berkane, ambayo Simba na RS Berkane, ambayo itakiwa icheze katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na watu waliambiwa wanunue tiketi kwa kiwango kikubwa sana, na tukaambiwa kwamba almost uwanja ulikuwa uko full.
Yeah. Okay. Yes. Ndio. Ndio. Uko full.
Sawa. Kwa hiyo baadaye ile mechi ilivyohamishiwa Zanzibar, wakasema kwamba zile tiketi zote hawataweza kuzitumia mpaka siku ya Simba Day, maka mechi ilikuwa imekwenda Zanzibar.
Yeah. Simba Day.
Kwa hiyo tulitegemea kuweza kuona mpaka muda huu uwanja huo tayari ushajaa, sababu almost ulikuwa ushajaa, sio unaelewa, ulikuwa ushajaa.
Okay. Ushajaa. Yes.
Lakini kwa takwimu ambazo zimetoka hapa unaambiwa VIPA ziko sold 100%. VIP hapa kuna kwenye Platinum hii Tanzanite sold out. Platinum 90%, VIPA 95, VIPB 80%, VIPC 60%, VIP ambayo ni mzunguko ni asilimia 40 ngapi? 41.
41.
Maana yake hakuna yani uwiano baina kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa mara ya kwanza kwenye mechi ambayo ilikuwa imehamishwa na wakasema almost uwanja ulikuwa uko full na hiki ambacho kinachoendelea.
Yes. Yeah. Kinachoendelea.
Na habari ambazo tumezipata mpaka saa hizi tiketi zimekuwa zikikimbia sana.
Ndio.
Baadaye nitatoa takwimu jinsi zilivyo.
Okay.
Kwa hiyo wana uwezo wa kujaza tamasha la mwananchi hata kabla Simba Day haijafanyika.
Haijafanyika.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba wana Yanga wasipokuwa makini, wakisema wasubirie mpaka tarehe pengine tarehe 11, wanaweza kujikuta kwamba tiketi zote zimekwisha.
Okay. Zimekwisha. Bwana, ninachokitumaini buheri wa afya bwana michezo mwenzetu. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini kwa sasa tunakwenda kutazama taarifa za Simba na Yanga. Kunani huko? Mambo yameendelea kuchangamka kweli kweli. Niko hapa Dominic Salamba, mtaalamu wa mambo, wengi hupenda kumuita Chifu Zobana Kamazuu Mfela.
Kama Zuu Mfera.
Ni wewe tu peke yake. Chifu Zobane Kamazuu Mfela. Tukwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake Chief. Lakini yote haya bwana yanapewa pia nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet ni kampuni nzuri kweli kweli ya kubashiri ambayo unapojiunga kwa mara ya kwanza wanakurejeshea mpaka shilingi 300,000 kama bonus kwa ajili yako wewe ambaye utachagua hiyo familia nzuri ya kubashiri. Ni rahisi mno wakati unapojiunga, andika kwenye promo code yako pale neno Salamba kwa herufi kubwa, basi hiyo ndio tiketi ya wewe kupata bonus ya shilingi 300,000. Fanya maamuzi haraka iwezekanavyo ili uweze kutengeneza maokoto makubwa ambayo yatakujengea heshima mjini. Salamba, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Mwenyezi Mungu ni mwema na bariki.
Ndio. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini nataka tutazame Simba na Yanga, Yanga na Simba, namna ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye matamasha yao. Simba tamasha lake ndio la kwanza tarehe 10, Young Africa la pili tarehe 12. Kwa ujumla mpaka sasa hivi Dominic Salamba, kuelekea kwenye haya matamasha unaona nini na wapi unaona kidogo mambo yamekwiva zaidi kuelekea kwenye haya matamasha?
Kimsingi binafsi kuna vitu ambavyo kidogo vinanifikirisha na sijui kama watu wengi wamekuwa wakivifikiria na kuviangalia, kwa sababu Simba wameanza promotion zao, nafikiri wamezianza naone, na kama unakumbuka kuna tiketi ambazo zilikuwa zimeanza kuuzwa kuelekea kwenye mechi ya fainali dhidi ya RS Berkane, ambayo Simba na RS Berkane, ambayo itakiwa icheze katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na watu waliambiwa wanunue tiketi kwa kiwango kikubwa sana, na tukaambiwa kwamba almost uwanja ulikuwa uko full.
Okay. Yeah. Ndio. Yeah. Okay. Yes. Ndio. Ndio. Uko full.
Sawa. Kwa hiyo baadaye ile mechi ilivyohamishiwa Zanzibar, wakasema kwamba zile tiketi zote hawataweza kuzitumia mpaka siku ya Simba Day, maka mechi ilikuwa imekwenda Zanzibar.
Yeah. Simba Day.
Kwa hiyo tulitegemea kuweza kuona mpaka muda huu uwanja huo tayari ushajaa, sababu almost ulikuwa ushajaa, sio unaelewa, ulikuwa ushajaa.
Okay. Ushajaa. Yes.
Lakini kwa takwimu ambazo zimetoka hapa unaambiwa VIPA ziko sold 100%. VIP hapa kuna kwenye Platinum hii Tanzanite sold out. Platinum 90%, VIPA 95, VIPB 80%, VIPC 60%, VIP ambayo ni mzunguko ni asilimia 40 ngapi? 41.
41.
Maana yake hakuna yani uwiano baina kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa mara ya kwanza kwenye mechi ambayo ilikuwa imehamishwa na wakasema almost uwanja ulikuwa uko full na hiki ambacho kinachoendelea mpaka sasa.
Yes. Yeah. Kinachoendelea.
Lakini jambo la pili Ukiangalia hamasa tu ya kawaida ya mtu mmoja mmoja iko chini ukikompea na msimu uliopita. Lakini ukiwaangalia wenzao klabu ya Yanga, nimefanikiwa kuona jana hamasa ambayo walikuwa wamezifanya katika viwanja vya pale za KM Mbagala zilikuwa ni miongoni mwa hamasa ambazo zinakuonyesha kwamba msimu huu watakwenda kufanya kitu kikubwa sana katika siku ya Mwananchi.
Yeah. Yes.
Na habari ambazo nimezipata mpaka saa hizi tiketi zimekuwa zikikimbia sana.
Ndio.
Baadaye nitatoa takwimu jinsi zilivyo.
Okay.
Kwa hiyo wana uwezo wa kujaza tamasha la Mwananchi hata kabla Simba Day haijafanyika.
Haijafanyika.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba wana Yanga wasipokuwa makini, wakisema wasubirie mpaka tarehe pengine tarehe 11, wanaweza kujikuta kwamba tiketi zote zimekwisha.
Okay. Zimekwisha.
Kwenye kazi ambayo wameifanya hawa kwa upande wa hii timu ya habari, kwa upande wa promotion, kile ambacho walikifanya, lakini pia na slogan ambayo wameweza kuizindua imekwenda kuamsha ari za wanayanga na kuona kwamba ni wakati wa kwenda kupiga kichwani.
Yes. Kupiga kichwani.
Lakini kingine ambacho kinawapa nguvu ni kutokana na mafanikio ambayo klabu yao imekuwa wakiipata katika siku za karibuni.
Ndio. Wakiyapata. Okay.
Kwa hiyo unakuta wanakuwa wanahamasika kwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanakuwa ni sehemu ya lile tamasha. Kwa binafsi mpaka sasa nikiangalia naona tamasha la Yanga liko mbali sana na wanafanya mauzo kwa kasi sana, ambayo inapelekea kwa wale ambao wana tabia ya kusubiria siku za mwisho wanaweza wakajikuta wanaishia tu kuangalia kwenye TV wakati walikuwa wanatamani waweze kwenda viwanjani.
Yeah. Kabla sijakuuliza Yanga bakoje huko vizuri zaidi kwenye mambo kadha wa kadha, umegusia hapo sakata la wekundu na Msimbazi Simba, ile mechi ya Berkane, tunaamini kweli matangazo yalitoka kwamba tiketi zile zitatumika, lakini huenda klabu ikafikiria na kuona sasa klabu ina uhitaji zaidi ya fedha na labda zile zimewekwa kwenye shughuli nyingine na zinatafutwa nyingine, kwa sababu wana Simba kazi yao si kuisapoti klabu yao bwana.
Sasa ile ilikuwa ni official statement, ni official statement na hata juzi walizungumza. Mimi yani sipingani na kile ambacho watakachokiamua, lakini napingana na yaani napata kidogo mgagaziko kwenye hizi takwimu zilizotoka.
Ndio.
Yaani reflection, unless wangetuambia kwamba 60% ya tiketi za msimu uliopita, za mechi iliyopita ile, pengine wanaamua kuziuza au tunakwenda kuanza upya ili tupate nafasi ya kuweza kufanya comparison.
Yeah. Ndio.
Lakini unatuambia kwamba ile mechi almost ilikuwa iko full Benjamin Mkapa, na hizi mechi zote, tiketi zote zimehifadhiwa mpaka kwenda kwenye Simba Day.
Yes. Ndio.
Inafika leo hii kuna eneo lingine linaonekana lina 40%.
Yes.
Sasa hiyo full ambayo ilikuwa imejaa kwa mechi ya Berkane ni full ipi? Si unanielewa?
Na kupata vizuri.
Yaani hiyo full. Na saa hizi unapiga hamasa kubwa kwa mashabiki wapi tena? Wakati tayari uwanja wako is almost full.
Ulishajaa.
Na ndio ambacho kimetokea hata kwa upande wa jezi. Ukisikia nani wanavyozungumza, jezi zimekwisha.
Zimekwisha.
Hasa kama zimekwisha, why are you still making some promotion? Kwa nini waendelea kupigia promo jezi?
Jezi nimeona kuna baadhi ya maduka wameposti jezi zipo.
Na jezi kuna habari ambayo nimezipata leo hii, jezi hazikuprintiwa chache. Ziliprintiwa zaidi ya jezi 400,000 na kitu.
Okay.
Na mpaka saizi jezi bado zipo. Isipokuwa zilikuwa zimekwisha kwenye baadhi ya maeneo.
Ya maduka. Okay.
Na maana nilitaka sasa kufuatilia kwa kina. Unaona, mimi nilikuwa na search yangu, lakini pia nimeangalia nikaenda mbali zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga, jezi zao zote kwenye zile store zao wamemaliza kule ndani.
Okay.
Kwa hiyo kama klabu imeshamaliza. Na baadaye walikuwa jezi zingine ambao zile za goalkeeper na zile zikawa zimebakia sehemu chache. Na hasa jezi ambazo zilikuwa zimebakia zilikuwa ni tatu zile kubwa, lakini kwa sehemu kubwa ndio wafanya wamemaliza. Kwa hiyo sasa zimebakia sisi ni kazi ya kupush tu wananchi ambao wako katika level ya chini huku kuweza kuzipata kutoka kwa nani?
Wamemaliza.
Kwa mawakala wao.
Kwa mawakala, okay.
Kwa hiyo kumbe ile slogan ambayo ilikuwa inaendelea ya kwamba jezi zimekwisha, hapana, jezi hazijakwisha za klabu ya Simba bado zipo.
Hazijaisha.
Na ndio kipindi ambacho wameprint jezi nyingi kuliko wakati wowote. Na inasemekana kwamba makisio yalikuwa ni kuprinti jezi 1.5 milioni, na nusu ya hizo zimeweza kuja Tanzania na ziko. Lakini je, kwa jezi 400,000 na kitu mpaka 500,000, kama jezi zimekwisha, hizo jezi zimewekwa ndani hazivaliwi?
Uf.
Na wale walionunua wanavaa wapi?
Maswali tata.
Kwa hiyo gundua kwamba nimegundua kuna propaganda ambayo inachezeka hapa katikati ya kutaka kufanya pengine kuonyesha mauzo yako juu. Mimi nilizungumzia kwa upande wa duka langu, niliona kwamba mauzo ya Yanga ilikuwa yaendi Vizuri kuliko mauzo ya nini ya Simba.
Ya Simba.
Na nilisema kwamba nilikuwa na jezi chache za Simba kama ambavyo zilikuwa zimezungumzwa kwamba jezi zilikuwa ziko chache. Kumbe jezi baada ya kufuatilia jezi ziko nyingi.
Chache.
Ziko nyingi. Kumbe wale ambao walinunua walikuwa ni wa amsha wamekuja, lakini bado zipo.
Ziko nyingi. Okay.
Kwa hiyo ninapata wasiwasi kuhusiana na issue ya tiketi kwamba bado promotion inafanyika wakati almost itakiwa saizi kuwa hakuna promotion.
Hakuna promotion.
Sababu tayari tiketi zote zilikuwa zimenunuliwa kwa mechi ya Berkane kwa sehemu kubwa.
Yeah.
Lakini pia jezi tunaambiwa zimeisha, lakini still promotion inaendelea. Sasa unapiga promotion kitu ambacho hakipo.
Ni changamoto.
Yeah.
Bana, ni Dominic Salamba huyo, umepata kusikia namna ambavyo matamasha haya yalivyo, lakini mambo jinsi yalivyo. Umepata kusikia Simba na zile tiketi za Berkane ziko wapi, zimeota mbawa ama shughuli imekaaje? Maswali hayo muhimu kweli kweli, wana Simba pia mnaweza kuuliza, hasa wale ambao mlikata mchezo ule wa fainali alafu mkasemekana tiketi zenu mtazitumia kwenye Simba Day. Mna haki pia kuuliza na kujibiwa vizuri, lakini pia taarifa inatakiwa itoke rasmi kwenye peji ya klabu kama ilivyotoka mara ya kwanza baada ya sintofahamu na Simba kupelekwa kule kwenye uwanja ulioko visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Cisco. Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri, lakini naendelea kukwambia tu ya kwamba endelea kuiamini Helabet ili endelee kupa maokoto ya kutosha. Wanakupa bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania pindi tu utakapoamua kujiunga kuwa mwanafamilia. Lakini ukijiunga na familia ya Helabet bwana, Jamvika na Salamba pia kwa kuwa wameungana na Helabet nao pia Jamvika na Salamba kila siku watakuwa wanakupa majamvi ya kubashiri ili uendelee kupiga pesa na kutengeneza maokoto. Ni rahisi mno wakati unajiunga pia ili upate bonus yako 300,000, promo code pale andika neno Salamba kwa herufi kubwa, hapo ndipo ambapo utaendelea kufanikiwa zaidi.